MCL Digital.
Kuna usemi usemao elimu ni ufunguo wa maisha, na wengi hukubaliana na usemi huu, ila wachache pia hupinga huu msemo. Mwaka jana vijana waliofanya mtihani wa kuhitimu kidato cha pili wengi walikuwa na ndoto za kufaulu, lakini shule ya Marian Boys iliwashangaza wengi, kwani wanafunzi wa kwanza hadi wa nane kitaifa walitoka katika shule hiyo. MCL Digital ilitembelea shule hiyo kujua siri ya mafanikio na kuongea na walimu, wazazi na wanafunzi husika.
Sio sababu kwamba nilikuwa wa pili kwenye mtihani wangu wa kuingia kidato cha pili kwamba ndio kinifanye niwe siwezi kuwa wa kwanza, kwa sababu katika mitihani hapa kati lengo langu lilikuwa kwamba hata kama nikiwa wa pili, ila najua kwamba na uwezo wa kuwa wa kwanza na uwezo pia wa kuwa wa kwanza kitaifa, kama nipo kwenye shule bora nchi nzima, shule ambayo katika historia mbalimbali imeweza kutoa wanafunzi wengi bora. Na pia wakati uzuri wakati nikiwa naingia kidato cha kwanza, katika matokeo ya kidato cha nne shule iliweza kutoa mwanafunzi bora, yani namba 1 taifa zima, Filson Mdee. Kwa hiyo nilitumia hiyo kama njia ya kunihamasisha kwamba kama huyu anaweza kuwa wa kwanza na ametokea katika hii shule, nami pia naweza nikawa wa kwanza. Msemo unaosema unaweza ukashinda mtihani yote, ila mtihani wa mwisho ndio unaweza kuchagua ni nani mshindi. Kitendo cha kuwa namba 1 kishapita, sasa tumeanza ni level mpya. Kidato cha tatu na kidato cha nne ni mambo tofauti na kidato cha pili na kidato cha kwanza, kwa sababu kidato cha tatu na kidato cha nne mambo ambayo tunajifunza yanakuwa magumu kidogo. Kwa hiyo ni budi kwangu kutokuridhika kuwa wa kwanza tu kwenye kidato cha pili, bali natakiwa niendelee kuongeza juhudi zaidi ili katika matokeo ya kidato cha nne niweze pia kuibuka kati ya listi ya wanafunzi bora kitaifa zima, au ikiwezekana Mungu akinirejeshea tena niweze kuwa wa kwanza, hamna shida. Ila all in all is that now I'm not in a state of relaxation. Najiandaa vizuri na mtihani. Sasa hivi changamoto mbalimbali zinazozipitia katika kidato cha tatu na najitahidi kuzi overcome.
Kusema ukweli, wakati nimepokea taarifa kwamba nimeweza kuwa wa pili kitaifa, cha kwanza ni mshukuru Mungu kwa sababu bila Mungu nisingewezekana. Na pili nilifurahi sana kwa sababu nilikuwa nina ndoto hizo tangu muda kwamba ninaweza kufanya hivyo vizuri kama nikiweka juhudi katika masomo yangu na kuwasikiliza walimu wangu vizuri na wazazi wangu ushauri pale wanaponipa ushauri niweze kuwasikiliza vizuri na kuweza kuimplement ili nipate matokeo mazuri. Kusema ukweli, kufaulu naweza, lakini kwanza natakiwa kwanza mweke Mungu. Kwa hiyo nikishamweka Mungu mbele na ndoto zangu zinaweza zikatimia. Kwa hiyo nimepanga yani nisome kwa juhudi na niweze kujiwekea mwenyewe ahadi kwamba ninaweza kufanya hivi.
Kusema kweli matokeo kidogo yamekuja kisurprise, maana sijai kuwa top 10 katika maisha yangu yote ya Marian. Na nikisema kwamba kwenye maisha yangu ya form 1, form 2 mara nyingi nilikuwa top 20. Form 4 nikiweka jitihada lazima nitaingia top 10.
Mimi naitwa Makungu Mwanzalima, ni babake mzazi na Steven Dome Mwanzalima. Kwa kweli huyu kijana mimi nilikuwa najua kwamba uwezo anao. Kama mzazi tangia akiwa mtoto mdogo nilikuwa najua ana akili sana, na nilitambua mimi uwezo wake akiwa mdogo. Na kidato cha pili amekuja kuwa mwanafunzi bora kwa mwaka katika kidato cha pili kwa matokeo ya ndani ya shule. Kwa hivyo mimi nilikuwa najua uwezo anao, ila kuongoza kitaifa hiyo kama mzazi sikutegemea kama anaweza kuongoza kitaifa katika matokeo ya kidato cha pili. Sisi tuliyapokea yale matokeo kwa furaha kubwa, na kama wazazi tulifurahi, na tunaomba aendelee kufanya vizuri na Mwenyezi Mungu amsaidie, amjalie afya ili aweze kufanikisha Malengo yake katika maisha.
Mimi naitwa Mwalimu Renatus Mwenda, ni mkuu wa shule Marian Boys High School. Nizungumzie kwa ufupi maendeleo ya kitaaluma ya shule yetu. Shule ya Marian Boys High School ipo vizuri kitaaluma kwa upande wa Form 4 au O level tuseme, toka imeanza mwaka 2009 na ikatoa matokeo yake ya kwanza mwaka 2012 mpaka leo matokeo yote ya Form 4 imekuwa kwenye 10 bora. Kwa hiyo mwaka huu 2020 tulipata matokeo ya kidato cha pili, na katika matokeo ya kidato cha pili kwa bahati nzuri wanafunzi 8 kutoka shule yetu ya Marian Boys waliingia 10 bora kwenye mtihani wa kitaifa Form 2. Kwetu ni mafanikio makubwa. Tulifurahi na tuliwapongeza vijana wetu waliofanya hivyo, na tuna mipango nao ya kuhakikisha kwamba wakifika kidato cha 4 wanakuwa na ufaulu mzuri vile vile. Kwa hiyo kifupi nieleze labda tumefikiaje hatua hiyo ya kuweza kuingiza wanafunzi 8 katika 10 bora kitaifa. Kiukweli mafanikio hayaji hivi hivi. Ni jitihada ambazo zinafanywa kwa ushirikiano mkubwa wa walimu, uongozi wa shule, wazazi pamoja na wanafunzi. Tuna ushirikiano mkubwa, tunapanga mikakati pamoja. Kwa hiyo mikakati yetu ambayo tulipanga toka mwanzo kuhakikisha kwamba tunapata wanafunzi wanaoingia 10 bora kitaifa imefanikiwa. Mipango hiyo ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu tunafundisha kwa spidi inayotakiwa. Syllabus inakuwa covered kabla ya wakati, kabla ya kipindi cha mwezi wa 7 syllabus ya form 2 hiyo imeisha. Lakini vile vile tunahakikisha kwamba wanafunzi wetu tunawapa mitihani ya kutosha kila mwezi, na wanapokaribia mitihani ya taifa wanafanya mitihani mingi sana ya kujipima nguvu, na ile mitihani inatupa kipimo. Wale wanafunzi ambao tunaona wana uelekeo wa kufanya vizuri tunawa encourage, tunawaambia kwamba wao ni potential shooters. Kwa hiyo waweke jitihada, na walimu wanatazama kwa karibu kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri zaidi kitaifa. Lakini niwapongeze walimu wangu, wafanya kazi kubwa sana kwa kuhakikisha hilo linaweza kufanikiwa. Sio kitu kidogo katika 10 bora kutoa wanafunzi 8. Kwa kweli mimi nilijua tutatoa wanafunzi kwenye 10 bora wataingia, lakini sikutarajia kwamba tunaweza tukaingiza 8. Kwa hiyo imefanikiwa kutokana na ile mbinu ambazo tulizipanga. Kwa hiyo labda kitu kingine ambacho kimefanikiwa, tumefanikiwa na matokeo yakawa mazuri ni kusimamia nidhamu ya wanafunzi, kwa sababu bila nidhamu ufaulu hauwezi kuwa mzuri. Wanasema education and discipline are inseparable, huwezi kutenganisha. Kwa hiyo shule yetu ina utaratibu mzuri wa kusimamia nidhamu ya wanafunzi, na wale wanafunzi ambao wanakuwa na nidhamu nzuri, kwa vyote vile ufaulu wao unakuwa mzuri. Kwa hiyo hata hawa vijana ambao wameingia 10 bora, nidhamu yao ipo juu, na tunalisimamia hilo kwa ukaribu sana kuhakikisha kwamba nidhamu inaendelea kuwa bora, ili hata wakifika kidato cha 4 wao na ufaulu mzuri pengine zaidi ya hapo. Lakini vile vile tuna utaratibu mzuri wa kusimamia ratiba yao ya kila siku, jinsi ambavyo wanajisomea. Ratiba yetu ipo tight, kwa maana kwamba toka asubuhi anavyoamka, ratiba inaongoza. Akiamka aende kwenye ibada, baada ya ibada afanye usafi, baada ya usafi aingie darasani kujisomea mwenyewe kabla ya parade. Baada ya parade wanaingia darasani wanafundishwa mpaka saa 8. Baada ya hapo kuna ratiba tena ya kujisomea mchana. Wakisha kula jioni tena tuna ratiba nzuri ya prep. Lakini hizo ratiba zote, especially hiyo ya usiku, inakuwa supervised na walimu kuhakikisha kwamba utulivu na kuwepo hali ya juu ili wanafunzi waweze ku concentrate katika masomo yao.
Subscribe MCL Digital.